Mahali pagumu, ila siwezi kuelezea, naelezea hiki kilichotokea. Nimepata dabodabo ndani ya mwaka huu. Haleluya. Asante baba yangu, Mungu akuinue zaidi, uwe namba moja Arusha hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kutukuza Mungu. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 3, nina mtoto wangu wa kwanza anaitwa Nancy Oliver. Ana mtoto, mimi ni bibi wa wajukuu wawili. Mwezi wa 3 hiyo tarehe 12 alikuwa ni mjamzito, akawa ameanza uchungu, akanipigia simu akaniambia, mama, naomba unitamkie kwanza, naomba uje, maana mkwe hayupo, yupo Moshi. Nikamwambia ngoja kwanza, nimeshafika kibandani nimkabidhi mtu nije. Nikafika mahali pale nikakuta ameshajiandaa anaondoka hospitali na jirani yake. Nikamwambia njoo kwanza ndani. Tukaingia ndani. Nikamwambia Mungu wa Benson Minja, na kutamkia kuanzia sasa mwanamke wa Kiibrania ni wewe Nancy, kwa jina la Yesu. Nikamwambia una imani? Akaniambia ndio mama, na imani. Nikamwambia usichelewe, sina dakika. Nikamwambia leta simu yako Nancy. Tukampigia baba yangu, akaongea naye, akambariki, akamtamkia maneno, akamuuliza na unaenda hospitali gani? Akamwambia hospitali anayoenda. Akamwambia utajifungua. Hakuchelewa jamani, maneno yalitimia kwa sana wakati, na aliumwa kama mwanamke wa Kiibrania, akapata mtoto wa kiume ambaye jina nimelisahau kidogo, lakini Mungu ashukuriwe, asiyelala asiyesinzia. Atukuzwe baba yangu Benson Minja. Asante baba kwa kupokea dabodabo ndani ya mwaka huu. Haleluya. Tamko la chemchemu. Mungu wa chemchemu achelewe, utakapomuita naye atakuitikia. Nimefurahia mahali hapa na wengine watafurahia hivyo hivyo. Ndani ya mwaka sijawahi kujibiwa design hii. Kwanza mtoto wangu nilishashuhudia, nilipata dabodabo ya mtoto wangu kufaulu, na nilikuwa sina chochote cha kumpeleka shule, lakini Mungu wa Benson Minja alifanikisha. Nimeshukuru Mungu kweli kwa hiyo dabodabo jamani. Mbarikiwe sana. Baba uinuliwe, utukuzwe Tanzania. Haleluya.
Shangilia Yesu dabodabo. Amen. Kuna mwingine hata anamwambia mshangilie Yesu dabodabo, anaambia shangilia Yesu. Ukitaka upate dabodabo, sindikiza sadaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe mzee wa zamu alete matangazo kwa haraka.